Vuka bado.
Umesema lipo kwenye maji.
Ilianza Oktoba hiyo mwaka jana kabla hatujapiga kura.
Acha basi.
Leo tuko mwezi wa tatu na kwenda mwezi wa nne.
Bado meli haijafika.
Hayo maji ni maji gani ndugu zangu? Ya kwenye beseni?
Mawimbi.
Mawimbi. Kwa hiyo kuna muda linapiga wimbi kama linakuja Afrika. Alafu kuna muda linapiga wimbi linageukia Irani. Sije mkashangaa mkasikia lile basi lilobeba kwenye meli imepigwa bomu na Irani. Kwa hiyo basi haliji tena.
Tumalize na hili la Prison, wapo nafasi nzuri, unakiri ni mechi ngumu yenyewe.
Mimi nimeangalia mechi ya Prison na Azam Football Club.
Yeah.
Kwanza Azam walikuwa na hoja kuhusu uwanja na nilifurahi kwa sababu wakati sisi tunatoka sare na Mbeya City, tulipotoa hoja kuhusu uwanja wa Sokoine, Azam akiwemo Zaka za kazi Ibwe walitucheka kwamba sisi tupunguze kudeka, tucheze mpira, si ndio eh?
mpira,
Bahati mbaya Simba Sports Club yeye hakwenda Sokoine, uwanja ulikuwa umefungiwa. Bahati nzuri aliyetucheka Azam yeye akafanyaje? Akaenda. Nimeangalia mechi ya Azam na Prison. Mbali na fakta ya uwanja ambayo kiukweli iliathiri, sababu mvua ilinyesha na maji yakawa yako mengi, iliathiri 100%, wala hakuna shida. Lakini Prison walikuwa na effort sana siku ile, walikuwa karibu zaidi kushinda ile mechi Prison kuliko Azam. Maana yake mwalimu wao mpya aliyempata Shedrack Nsajigwa Fuso amekuja kuongeza kitu kikubwa. Wewe focus na kazi wewe.